Wimbo wetu unasema, Bwana onekana kama zamani, onekana kama kale, ili kizazi kijue ya kwamba wewe ni Mungu ambaye haubadiliki. Amina. Mungu ambariki sana mtumishi aliyeimba wimbo. Ni neema kubwa kwa kweli. Ni kweli tunahitaji na tunatamani tumuone Mungu kama alivyokuwa akijifunua, maana yeye Mungu wetu habadiliki, na ni kweli Mungu wetu habadiliki. Basi wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha yangu tena ni shukrani zangu nyingi kwa Mungu ya kwamba ametupa neema tena ya kuweza kukaa katika muda mzuri wa maombi ambao ni muda huu. Ukiona kwa wakati wowote unaingia katika maombi, kwa uongozi wa Mungu unaingia katika maombi kwa ajili ya kujinyenyekeza mbele za Mungu, kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana. Kwa kweli ni neema kubwa sana. Unapotafuta muda wako kidogo ukatoka, kama ni muda labda wa lunch time kwa wale wafanyakazi, au labda ni muda wa usiku ambao wengine wamepumzika, unapata dakika kadhaa hapo kwa ajili ya kusema na Mungu wako. Hakika ni neema kubwa sana, na usichukulie kawaida, na linda huo uhusiano ambao Mungu amekupa neema ya kuwepo kwake, kwa sababu hiyo ni kama leda, ni kama ngazi ambayo unaendelea kupanda. Kuna wakati utakuja kumwona Mungu katika viwango vikubwa sana, na utashangaa na utalia machozi, utasema ya kwamba ndio maana Mungu ulikuwa unanipitisha hapa, kumbe ulikuwa una mpango wa namna hii kwa ajili ya maisha yangu. Nikwambie mpendwa, Mungu sio dhalimu. Muamini Mungu, inua imani yako kwake, hautakuja kukaa kujuta katika jina la Yesu. Basi leo nina somo ama nina somo ambalo nililiandaa muda kidogo wa nyuma, lakini nilivyokuwa nikikaa kutafuta katika kuomba, katika utulivu kwa ajili ya kujua leo ninakuja kusema nini ama ninakuja kuongea neno gani ambalo litakuwa ni la mapenzi ya Mungu kwa ajili ya watu wake. Kila nikitafuta ninarudia hapa, kila nikitafuta ninarudishwa hapo. Kwa hiyo nikasema utii ni bora kuliko dhabihu. Haleluya. Ni heri kumtii Mungu na ulitende hilo ambalo moyoni mwako unalisikia kwamba lina utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ndio somo ambalo nitalisema. Lilikuwa ni somo refu kidogo ambalo nilifundisha mahali kipindi cha nyuma, nilifundisha vijana, lakini kwa hapa nitaliweka tu kwa kipengele sawasawa na ambavyo Roho Mtakatifu ataniongoza. Amina. Basi kabla ya yote ninaomba twende tukamshukuru Mungu. Amina. Tumshukuru Mungu, tumwabudu, tumtukuze, tumwalike mahali hapa, tuombe udhihirisho wake mahali hapa, ili tuweze tukajifunza na fahamu zetu zikapate kuwa wazi, ili tuweze tukapokea kutoka kwake, kwa sababu haupokei kutoka kwangu wala mimi sipokei kutoka kwangu, lakini tunapokea kutoka kwake yeye mwenye utoshelevu wote, Mungu wetu. Yeye ndo anayetupa sawasawa na viwango vile ambavyo anaona vinatufaa, na anatuinua na kutupeleka hatua kwa hatua, anatupa kutembea hatua mbele kila itwapo leo. Haleluya. Kwa hiyo mpendwa, twende tukaombe, na ninavyoomba ninakuomba na wewe pia ingia katika kuomba. Haleluya. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako, tunaliadhimisha jina lako, tunakutukuza Bwana, tunainua jina lako Mungu na kukutukuza wewe uliyejaa sifa zote Bwana, wewe ambaye unastahili kusifiwa, unastahili kuabudiwa, wewe ambaye hakuna wa kufananishwa wala hakuna wa kulinganishwa na wewe, ni wewe tu wala hapana mwingine. Bwana, tunakushukuru, tunasema asante, tumeuona wema wako, umetulinda wiki nzima, umetulinda juma nzima Bwana, umetulinda siku hata siku, lisaa hata lisaa Bwana, umetulinda Bwana dakika hata dakika Bwana. Wengine yamkini hawajafika, wengine yamkini walikuwepo wakati wiki inaanza, lakini sasa wakati wiki inaisha hawajafika. Wengine yamkini wamekutana na ajali mbaya, wengine yamkini wanakutana na mambo magumu Bwana, lakini sisi umetupa neema Bwana ya kuendelea kukuangalia wewe Bwana, hata katika mambo magumu umetupa neema na tumaini, kwa sababu wewe Mungu ndio tumaini letu Bwana, na umesema ni heri ambao Wewe Bwana ni tumaini lao, na sisi tumeweka tumaini letu kwako Bwana, kwa sababu tunajua ya kwamba kwako kuna utoshelevu na kwako kuna kila kitu Bwana. Hakuna ambacho tutasema ya kwamba tutakipata katika ulimwengu huu kwako tukakikosa, labda ni dhambi, kwa sababu wewe umtakatifu. Lakini kwa habari ya baraka, kwa habari ya mema, kwa habari ya uzuri, kwa habari ya kila kitu kilicho chema, vyote tunavipata kwako e Bwana. Nasi tunakushukuru, tunakuomba uturehemu na kutusamehe Mungu kwa kila namna ambapo tumekukosa na kwenda kinyume na mapenzi yako e Bwana. Tunakuomba Bwana ukatuoshe na kututakasa. Tunakuomba Bwana ukatuondolee mashtaka yote. Tunakuomba Bwana, tunakuita Bwana Yesu, tunakuomba rehema, tunakuomba toba, tunajikabidhi mikononi mwako, tunakabidhi anga mikononi mwako, nakabidhi na anga kwa yoyote yule ambaye atasikiliza maombi haya, atasikiliza kipindi hiki Bwana, muda wowote, ninakabidhi anga hilo mikononi mwako. Ninakuomba Bwana, wewe ndio ukapate kwenda kutawala hilo anga katika jina la Yesu. Bwana, ninakuomba ukatawale anga letu Bwana, ukatawale anga Bwana, ukatawale anga Bwana, ukatawale anga Bwana, tawala anga katika jina la Yesu, tawala anga katika jina la Yesu, tawala anga katika jina la Yesu, tawala na nguvu zako na uweza wako Bwana. Onekana Mungu, maana tumekuangalia wewe, tumekuangalia wewe, wala hatuna Bwana mwingine, hatuna Mungu mwingine Bwana. Basi majira haya tunapangua uzito wa kila namna, tunapangua wale wote ambao wanaharibu nyakati hizi za maombi, wakitunenea mabaya, wakisema ya kwamba hatutasogea, wakisema ya kwamba maombi yao yataenda popote, wakisema ya kwamba hawataomba muda huu. Kwa lolote lile baya Bwana, ninakwenda kulipangua, ninakwenda kulitengua, ninaharibu na kufuta maneno yote mabaya, kila uharibifu na usambaratisha sasa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ninawapanga malaika sasa, wale malaika wa ibada, wale malaika wa muda huu, wale malaika walinzi, malaika wa vita, wakakae malaika katika nafasi zao, wakakae sasa wakizidi Bwana kutenda kazi zako katika jina la Yesu. Bwana, ninakusihi ukapate kwenda kutawala. Roho Mtakatifu, ninakusihi ukapate kwenda kujidhihirisha, jidhihirishe mahali hapa Bwana, jidhihirishe kwa yule mpendwa Bwana ambaye anasikia sauti hii muda wote atakaosikiza Bwana, ninakuomba ukajidhihirishe, ninakuomba ukaguse Bwana, ninakuomba Roho Mtakatifu, maombi haya ama maneno haya Bwana yaende na nguvu zako Bwana, ili yakaguse watu wako sawa na vile utakavyo. Wale uliowakusudia Bwana ukapate kwenda kuwagusa, wale ambao umewakusudia Yesu Jehova, ninakuomba ukapate kwenda kuwagusa, ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu, amen. Amina mpendwa, amina. Utanisamehe kidogo kwa ajili ya sauti yangu lakini pamoja na yote namshukuru Mungu kwa sababu siku kadha zilizopita sauti yangu ilikuwa imekauka kabisa, unaona. Lakini nikawa namwambia Mungu, hii ni wiki ya ushindi, na uona ushindi mkubwa sana. Amina. Na kweli Mungu amefanya ushindi mkubwa sana, na nina ujasiri kukiri ya kwamba Bwana anafanya ushindi mkubwa sana katika jina la Yesu. Na hata kwako wewe unaisikiliza hii sauti, ushindi mkubwa sana utauona katika mambo yako, utaona katika maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo Bwana atukuzwe sana, Mungu ainuliwe sana kwa namna ambavyo anafanya kazi, kwa sababu kusema za ukweli, ukikaa na kutafakari namna ambavyo Mungu anafanya kazi, hautakaa kupata jibu, lakini tu tunabaki kusema Mungu uinuliwe kwa sababu unastahili, na namna yako Bwana si namna ya kibinadamu kabisa. Basi Bwana Yesu asifiwe na Bwana Yesu apewe sifa. Nikukaribishe katika muda huu, wewe ambaye umepata nafasi, twende tukajifunze na kusikiliza kutoka kwa Mungu yale ambayo atataka kutukumbusha katika maisha yetu, tukayashike na kuyatendea kazi. Nikwambie siri moja mpendwa, kitu ambacho kitaweza kutusaidia sana katika maisha haya ya wokovu ni si tu kubaki katika wokovu wa kusikiliza tu neno la Mungu ama kusikiliza maombi na mahubiri mbalimbali. Hapana, bali iende mpaka katika matendo. Unaposikia usiache kufanya matendo, usiache kutenda. Amina. Imani bila matendo imekufa. Usiache kufanyia kazi yale maombi na mahubiri, hata kama unaona ni jambo ambalo ni gumu, haliwezekani. Ukimwomba Mungu, nikwambie Mungu ni mwaminifu, atakutengenezea njia. Tena utajikuta hata hujui ni saa ngapi hilo jambo limetokea, lakini utakuta Mungu tayari ameshafanya njia na unakuta umevuka hatua kwa hatua. Amina. Gradually utajikuta unaenda na unasonga mbele. Amina. Amina. Basi twende tukajifunze na kujifunza tafakari ya Mungu ya leo. Amina. Leo nina somo ambalo lina kichwa kinasema wokovu au kuukulia wokovu katika kizazi cha leo. Wokovu ni nini?
Wokovu sio jambo geni, ndio maisha ambayo mimi na wewe tumeamua kuishi. Wokovu tunaupata kwa neema yake Mungu. Haleluya. Wokovu wa kweli tunaupata kwa neema ya Mungu. Tukisoma, tukifungua katika kile kitabu cha Warumi, tufungue kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 10. Kitabu cha Warumi sura ya 10, tunaweza tukaanza mstari wake wa 9. Haleluya. Mstari wake wa 9 labda tusome na wa 10. Haleluya. Neno la Mungu linasema, nitasoma kwa jina la Yesu. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuwa ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema wokovu au kuokolewa, maana yake tunatoka au tunaokolewa kutoka kwenye hali ya dhambi ambayo tumekuwa tukiishi mwanzo. Ili kupata na kuishi wokovu wa kweli inahusisha toba ya kweli, ambapo toba ya kweli ni lazima mtu kugeuka. Hivyo basi kumruhusu Mungu kuingilia maisha yetu na kuanza kutupigania. Haleluya. Toba inahusisha mtu kujuta dhambi na kuomba msamaha na kugeuka na kuacha. Haleluya. Si tu kwamba leo utatubia kitu hicho hicho na kesho na kesho kutwa na siku zinavyozidi kwenda. Hapana. Haleluya. Unapokuwa kweli umeamua ndani ya moyo wako ya kwamba mimi maisha haya siwezi nikaendelea kuishi hivi, ni lazima nigeuke na ninamtaka Yesu kweli kweli, ni lazima upate gharama ya kugeuka na kuacha dhambi na kuacha namna ya dunia hii. Haleluya. Na katika hilo, ni kama kweli nia yako ni hiyo, ni kwambie tu hakika ya kwamba Mungu ataingilia kati na atakusaidia. Yale ambayo yamekuwa ni magumu ama ambayo yamekuwa ni mazito kwako, utayaona kwamba yanawezekana. Haleluya. Tunasoma ya kwamba kuna kipindi Yesu alikuwa akimwambia mwanafunzi mmoja, akamwambia inakupasa kuzaliwa mara ya pili. Akamuuliza, sasa ina maana nitarudi katika tumbo la mamangu nikazaliwe tena? Akamwambia hapana, kuzaliwa katika roho. Haleluya. Kwa hiyo inatupasa kuzaliwa mara ya pili, inatupasa kuupokea wokovu, inatupasa kuokoka. Amina, ili tuweze tukatoka katika ile hali ya dhambi. Amina. Dhambi inampa shetani uhalali wa kushambulia maisha ya mwanadamu, na ndio maana tunaona kuna mara kadhaa wakati Yesu alikuwa akiponya wagonjwa na kuwaambia kwamba nenda usitende dhambi tena. Haleluya. Tunauona mfano huu ukisoma kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 5. Yohana Mtakatifu sura ya 5. Sura ya 5 mstari wa 6 na wa 8. Mstari wa 6 mpaka wa 8, samahani. Neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani, bali yanapotibuliwa ila maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Na ukisoma hapo katika mstari wa 14 na wa 16 sura hiyo hiyo ya 5, neno la Mungu linasema, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Amina. Tunaona ya kwamba dhambi ni kizuizi kikubwa sana cha uponyaji wa mwanadamu, na adui anachokifanya, anakuwahi mapema, anakutangulizia dhambi mbele yako, unajikuta umekwisha kuanguka kwenye dhambi na maisha yako yote unajikuta ya kwamba ni dhambi, na ukiangalia unakuta ni ile ile dhambi ambayo yamkini imekuwa ikiwala wazazi, yamkini imekuwa ikiwala baba zako hata hao waliopita. Ndio hiyo hiyo unajikuta kwamba umeingia katika hiyo pattern, unajikuta hauachi, unajikuta ni hapo hapo, ni mpaka kwa neema ya Mungu ukapata mafundisho sahihi na ukapata madhabahu sahihi ambayo Mungu anatumika, ambapo Mungu anamtumia mtumishi huyo, ndio unapoweza kutoka. Haleluya.
Tunapoishi maisha ya dhambi, tunampa shetani uhalali wa kutesa maisha yetu na matokeo yake kutunyang'anya baraka zetu na nafasi zetu ambazo Mungu ametupa na kutujalia. Siku zote mawazo ya Mungu ni mema sana juu yetu wanadamu. Tena Mungu anajishughulisha sana na mambo yetu ili kutupatia mema ya nchi. Amina. Tukienda kusoma kile kitabu cha Yeremia, Yeremia 29. Tufungue kile kitabu cha Yeremia sura ya 29. Kitabu cha Yeremia, haleluya, asante Yesu. Kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, maana nayajua mawazo ninayoyawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mungu sio muongo, nikwambie tu. Mungu hataandika neno lake alafu asilitimize. Hapana, sio Mungu huyu ambaye mimi ninamwabudu. Mungu ninayemwabudu ni kweli, anasema ukweli. Amina. Na ukisoma tena katika kile kitabu cha Petro wa kwanza, kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7, neno la Mungu linasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mungu anajishughulisha sana kwa mambo ya mwanadamu. Ndio maana unaona anaona hii hawa wanadamu wanaenda upande huu, hawa watoto wangu wanaenda huku, atamtuma mtumishi wake, atamtuma ama ni nabii, atamtuma ama ni mchungaji, atamtuma tu mjumbe aje alete ujumbe fulani juu yake, atatuma mkutano, atamtuma mtumishi wake, ataweka mkutano mahali. Wewe ukikaa hivi, hata kama hujaenda kwenye ule mkutano, ule mkutano kama unausikia unasema, lakini mbona hili neno linanihusu? Uone jinsi Mungu anavyojishughulisha na mambo yetu. Nikwambie, Mungu anaweza akaitisha mkutano sehemu, akawa anania na hata mtu mmoja. Mungu haoni hasara kwake yeye, mtu mmoja kuokolewa kwake yeye ni shangwe, kwake yeye ni furaha kubwa, kwa mbinguni ni furaha kubwa. Amina. Kwa hiyo tujue kwamba Mungu anajishughulisha na mambo yetu, na huyu Mungu tunayemwongelea hapa ni Mungu mtakatifu, sio ibilisi. Ni Mungu mtakatifu ambaye inatupasa na sisi tunaomfuata tuwe watakatifu, lakini kwa sababu tunawaiwa na shetani kuingizwa katika dhambi, hapo ndipo ambapo vijana tunajikuta tumetoka katika kusudi la Mungu. Unajikuta maisha yako yote kuanzia huko mtoto mpaka umekuwa kijana mpaka umekuwa mtu mzima, haujafika mahali popote. Unasema jamani, hizi baraka za Mungu ziko wapi? Mimi nakwenda kanisani, lakini kumbe tayari kuna sehemu umekwisha kuwaiwa. Unajikuta unaishi chini ya dhambi. Umeokoka lakini haujapata mafundisho sahihi. Umeokoka lakini umejikuta umejiungamanisha katika madhabahu isiyo sahihi, na kwa sababu hiyo unajikuta unapiga mark time tu, lakini sio kusudi la Mungu hilo. Na ndio maana yamkini hata ndio maana Mungu amenirudisha kulisema hili neno. Amina. Basi ukisoma pia katika kile kitabu cha Nyakati ya wa pili, Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa pili, Mambo ya Nyakati, kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya wa pili sura ya 7 mstari wa 14 na wa 15, neno la Mungu linatuambia ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Unaona, kujinyenyekesha, kugeuka, kuacha dhambi. Masikio yangu yatafunguka na kusikia maombi ya watu waombao watu mahali hapa. Kwa hiyo hamna kujinyenyekesha, hamna kuacha dhambi. Mungu anakusikia hata kama ukipiga kelele unaomba vipi, Mungu atakusikia kweli? Hapana. Lazima tujikane wapendwa, ifike mahali tuambiane ukweli, tusifanye kufanya uongo. Mwisho wa siku Mungu atakuja akatatuuliza, lakini wewe ulikuwa unaijua kweli, mbona hukusema kwa watu? Mbona hukuwaambia vijana wenzako? Mbona hukuwaambia wale waliokuzunguka? Hapana. Haleluya! Ni kweli Mungu anatuwazia yaliyo mema. Ni kweli Mungu anajishughulisha sana na mambo yetu ili kutupatia mema, lakini tukisoma Nyakati hapo tunaona wazi kwamba ili kupokea uponyaji tunaoutafuta lazima kuacha njia zetu mbaya.
Ili maombi yetu yasikiwe, lazima tuache njia zetu mbaya. Mimi sijui wewe ni kitu gani ambacho unakiona ni kibaya kwako kama kijana, lakini katika dunia ya leo tunaona ni dunia ambayo imeifanya dhambi kuiweka ni kitu kizuri, ni kitu chema, na wale ambao wanatafuta wokovu wa kweli na kutaka kuuchuchumilia wokovu kweli kweli wa kuonekana kwamba ni washamba ama ni watu waliopitwa na wakati, huo wote ni uongo wa adui, ili wewe na mimi leo tusitoke tujikute kwamba tuna revolve pale pale kwenye dhambi, baraka zetu hatuzipati, tunakuwa tunajifarakanisha na Mungu wetu. Adui anakaa pembeni, anashangilia, anakuita kwake, anakupa hicho kidogo kidogo, na mwisho wa siku unakuwa hakuna uzima wa milele. Amina. Kwa sababu mwisho wa siku tunajua ya kwamba hatutaishi hapa duniani milele. Tunajua ya kwamba kuna wakati utaishi, kuna wakati hautakuwepo, wakati haupo hapa duniani. Uko wapi? Maisha yako yanasomwa vipi? Umeisikia Injili? Ndiyo. Imekusaidia? Umebadilika? Hapana. Kwa nini haujabadilika? Amina. Je, utamlaumu Mungu? Mungu anakwambia mimi sijawahi kukujua wewe. Unasema lakini Mungu, nilikuwa ninakwenda kanisani, Bwana, nilikuwa ninatoa sadaka. Hapana. Matendo yetu yanapaswa kusoma. Tunapaswa kutambulikana kwa matendo yetu kama kijana. Lile jambo jikaa mwenyewe peke yako. Je, una hofu ya Mungu ukikaa mwenyewe na simu yako au ukikaa mwenyewe peke yako, hamna mtu anayekuona, unafanya nini? Unaangalia nini kijana? Unajihusisha na mambo gani kijana? Ama unatoka tu huku nje tunakuona unakuja kanisani, unatoa sadaka, unafanya yale mambo yote ambayo kama Mkristo anapaswa kuyafanya, lakini maisha yako yana kielelezo gani? Kwa sababu huyu mwanadamu ambaye unayemficha hana mbingu ya kukupeleka, lakini Mungu ambaye hauwezi ukamficha hata kama ukikaa katika kilindi cha bahari, huko Mungu nako yuko. Hauwezi ukamficha chochote. Kuzimu nako Mungu yuko, hauwezi ukamficha chochote kile. Hata na huko na kwenyewe yuko, yani jicho lake linaona kila sehemu. Huyo ambaye anaona kila sehemu ndio unajidanganya kwamba unamficha, lakini yeye anaona kila kitu. Unafanya kumwogopa mwanadamu mwenzako, unafanya mambo kwa siri, unafanya uzinzi kwa siri, unafanya mambo mabaya kwa siri, yamkini unafanya hata ushoga kwa siri, yamkini unafanya vitu vigumu kwa siri. Hapana mpendwa. Hata kama ni dhambi kubwa kiasi gani, mimi nikwambie Mungu ana uwezo wa kusamehe. Mwachilie Mungu maisha yako. Amina. Geuka leo, acha dhambi leo. Amina. Geuka leo kijana, mtumikie Mungu ukiwa bado ni kijana. Kijana, jiachilie kwa Mungu ukiwa bado una nguvu zako, ukiwa bado una nguvu za kutoka, ili watu wote waone kielelezo, watu wakapate kwenda kuokolewa. Amina. Jamani, tutadaiwa, hatuishi hapa duniani milele. Wewe sasa hivi ukiambiwa katika kizazi chenu, labda ukienda labda upande wa baba zako, baba wa baba zako, baba wa baba wa baba zako, wako wapi? Na hivi ndivyo ambavyo vizazi vinapita. Lakini je, maisha baada ya hapa tunakwenda wapi? Hii dunia tunaiacha hapa hapa, tuliikuta, tukajenga vya kujenga, tutaviacha hivi vya kujenga, tutaviacha hivi vya kutengeneza hapa, wengine wataviendeleza. Lakini je, tunaenda kujibu nini kwa muumba wetu? Haleluya. Dunia ya leo na mifumo iliyopo inamlazimisha kijana aishi maisha kinyume na mapenzi ya Mungu, maana imegeuza mambo mema yameonekana ushamba na mabaya yameonekana ni ujanja. Lakini mimi nakwambia wewe kijana, usikubali kubebwa na upepo huu, maana Mungu hadhihakiwi, kila apandacho mtu atavuna. Haleluya. Kijana, usikubali hata kama ulishapandaga mabaya huko nyuma, kwa kuwa unalisikia neno la Mungu, kwa kuwa neno la Mungu bado lipo sasa hivi, kwa kuwa sasa hivi ni kipindi cha neema, bado tuna neema, bado tuna uwezo wa kutubu, bado tuna uwezo wa kubadilika, bado tuna uwezo wa kubadilika. Kijana mpendwa, wewe mama, wewe baba, ninakuomba ubadilike leo, uache maisha ya dhambi, uache, uikimbie dhambi, kimbia dhambi. Yusufu aliikimbia zinaa, hakuikemea, aliikimbia. Na wewe ikimbie dhambi, usiruhusu ukabebwa na dhambi. Dhambi ni mbaya, dhambi ni uchafu mbele za Mungu, dhambi ni kizuizi cha maombi yetu. Leo tunashindwa kufika kule ambako tumekusudiwa kwa sababu dhambi zimetukula na kututafuna. Lakini leo una neema Bwana, leo una neema ya Bwana Usiitumie hii neema vibaya ukasema nitatubu nikiwa mzee wakati nguvu zangu zimeniishia. Mpendwa, badilika, mwombe Mungu akusaidie, na Mungu ni mwema na atakubadilisha katika jina la Yesu. Amina. Basi mpendwa, namshukuru Mungu kwa hii neema aliyonipa. Nikuombe tu kwa wewe ambaye haujaokoka bado, karibu, milango sasa iko wazi, eh? Liko lango moja wazi, litakapofungwa litafunguliwa. Kuna hiyo tenzi inaimba hivyo. Kwa hiyo kwa sasa hili lango liko wazi. Nikuite tu mpendwa, karibu ukaokoke, umkabidhi Bwana maisha yako. Na kwa wewe ambaye yamkini umerudi nyuma kwa namna yoyote, ama ukiangalia maisha yako unaona ya kwamba bado yanahitaji kumkiri Bwana, kulingana na maisha mwenyewe ambayo unaishi, yanahitaji Bwana aingilie kati. Nikuombe, nyosha mikono yako juu hapo ulipo, eh? Simama, nyosha mikono, hata kama huwezi kusimama, hata kama ni mgonjwa, yamkini umelala kitandani huwezi kunyoosha mikono yako juu, inua imani yako kwa Bwana. Haleluya. Utaenda kuomba maombi haya, maana huu ndio muda wa wokovu. Nani ajuae kesho ni jambo gani litatokea, eh? Tunaona ajali zinavyotokea, ajali za ghafla tu ambazo hatukuzitarajia. Amina. Lakini tunaona zikitokea, na Mungu anabaki kuwa Mungu tu, lakini dunia ina meza, inakuwa ni balaa kabisa. Kwa hiyo tusiichezee neema ya Mungu mpendwa. Neema ya Mungu ni kitu cha thamani. Hichi kipindi ambacho ni neema yake Mungu ametupa kutubu dhambi, kugeuka, ni cha thamani mno mpendwa. Badilika leo. Basi utaomba na mimi maombi haya, utarudia nyuma yangu, na Bwana atakubariki sana. Haleluya. Bwana Yesu, naja mbele zako, nimelisikia neno lako na nimeelewa. Ninaomba unisamehe dhambi na makosa yangu yote. Ninakupokea Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia katika maisha yangu leo, badilisha njia zangu e Bwana, katika jina la Yesu. Ninakuomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Naomba unipe neema ya kusimama thabiti katika wokovu, na uniepushe na roho za kunirudisha nyuma za namna yoyote, na roho zozote za malipizi na za visasi. E Bwana, niko mbele zako, ninakuomba ukanipokee. Ninakushukuru kwa sababu ya wokovu ulionipa. Ni katika jina la Yesu, amen. Mpendwa, hongera sana kwa kuokoka, hongera kwa hii neema ya wokovu. Nikuombe tu kwa wewe ambaye ndio umeokoka kwa mara ya kwanza, hata kwa wewe ambaye ndio umeokoka tena ama umerudi tena, umebadilisha maisha tena kuokoka, basi nikuombe tu kwa neema yake Mungu, Mungu akufunulie mahali ambapo utakwenda kula na kunywa kiroho, yaani namaanisha mahali ambapo utakulia wokovu. Mungu akupe neema ili ukapate sehemu hiyo ambayo utakwenda kulia wokovu. Mungu akapate kwenda kukutunza mahali hapo, na ninakuombea kwa Mungu, roho ya kurudisha nyuma na roho za malipizi na visasi zisiwe sehemu ya maisha yako. Na ninakuombea Mungu, roho ya kigeugeu, yaani ya kurudi kwenda mbele na kurudi nyuma, isiwe sehemu ya maisha yako. Na ninakuombea kwa Mungu, Mungu akakushangaze, akakuguse. Amina. Akupe neema iliyo thabiti na akupe tumaini lililo thabiti na imani yako iwe thabiti kwake yeye Yesu, ili usipate kurudishwa nyuma tena kwa namna yoyote. Basi neema ya Mungu ikae pamoja nawe na ushirika wa Roho Mtakatifu, na Bwana akakubariki katika siku zote za maisha yako. Amina. Bwana akakubariki katika siku zote za maisha yako, ukauone raha ya wokovu, ukaone faida ya wokovu katika jina la Yesu. Na Mungu akupe neema ya kurithi mbingu siku utakapolala. Atupe sote na mimi pia nipate neema ya kuweza kuirithi mbingu katika siku ile ya mwisho tutakapolala, katika siku Mungu atakapokuja kuchukua kanisa lake. Amina. Amen. Basi mpendwa, ubarikiwe sana na Bwana aendelee kuwa pamoja nawe katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake, na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.